Action.
Mama, sio kwa sauti tu, najiona nimebadilika sana. Sidhani kama watu wataweza kunitambua kama mimi ni Janeti. Najiona nimebadilika uso, hata maumbile yangu ya mwili.
Janeti mwanangu, kufanya haya yote ni kwa sababu ya kutetea uhai wako. Nakupenda sana Janeti, nakupenda sana mwanangu.
Sidhani kama watu wataweza kunielewa kama mimi ni Janeti. Ni vigumu sana. Yaani nahisi kama nimezaliwa upya katika ulimwengu mwingine. Imebaki tu kulitambua jina langu kwamba naitwa Janeti basi.
Makini huko.
Au ndevu hizi hamwanyoi. Mwenzako mimi ndevu hizi nilikuwa nanyoa.
Eh.
Mm.
Huyo bonge na wiki ya sita sasa.
Huyu ndugu zako amemsusa.
Eh. Mm.
Ah, kama hao ndugu zako amemsusa tunamfukia wenyewe. Kama hivi akikaa mpaka kesho hii. Huyu tunamfukia.
Eh. Bwana kuwa makini huko.
Hey!
Nini?
Wewe nimesikia nyui
Eh. Bado hujasema.
hapa hapa.
Eh.
Cut.
Hafanani naye chochote, lakini damu yake mama ni Janeti mtupu mwanangu, Janeti. Kwisha kazi kavu. Pale pale nikasema sihangaiki tena na Janeti original. Huyu huyu anajifanya mtoto wa kaka yake huyu naye. Au mlikuwa mnasemaje wenzangu? Mimi niko pamoja na wewe mkuu, sina hata neno la kuongea. Hayo ndio maneno nakubaliana nayo. Yako. Lakini mkuu, hayo sio makubaliano yetu. Kelele, unacho kelele mwanangedere, unachokikataa wewe nini? Unataka nyama, unataka
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo.
Tupo location na ndo maandalizi ya sinema yetu. Tupo location. Tupo sawa. Basi ngoja. Nachukua behind the scene kidogo. Nachukua kidogo. Watu wanatega right. Tuko location. Watu wanatega right.
Ningekuwa mwenyewe hapa ningewashiwa moto huo, sijawahi kuwashiwa kuanzia nazaliwa, lakini umekuja wewe, chumba kizima kimetulia tuli, hakuna shida yoyote ile.
Kwanza kabisa unataka unipongeze. Kama nilikuambia mwanzo, sisi hapa sisi kwenye familia yetu tumewe tuna. Kwanza kabisa nataka unipongeze. Ni kama nilivyokuambia kwenye familia yetu sisi tulikuwa tunatembea na vizizi, yani tuna mambo ya kuunda. Kama nilivyokuambia babu yangu mimi mzee Masufuria alikuwa anatembea na kizizi, sasa alinipa kipo ndani. Kuna ngozi lakini siwezi kukatia.
Ina maana mambo haya mimi hanisumbui.
Eh. Ah, baba uogope.
Alafu rafiki yangu,
Eh.
mimi hapo mimi na jambo nikisema nikae kae nalo moyoni, mimi mwenzako ni siwezi. Mambo yangu mimi mwenyewe unayafahamu. Masuala yetu.
Eh, kama maswala kukalamila baba.
Mimi hapo mimi na mwanamke wangu huku mtaani.
Eh. Eh.
Sasa mwanamke huyu bana, ndio siwezi kukata, ndiye nilipige kama mbili hivi kwenye mambo yetu, lakini sasa mazingira nini niko napiga huku mtaani kwenye mjumba na nini, tukipata upendo basi
Kama mijusi.
kama mjusi.
Si kwenye mijumba.
Mjusi analala hivi, sisi hapa tunaweza kuchagua hata kwenye kigogo hivi kidogo. Kwa hiyo nikasema kwa sababu mimi nafanya kazi hapo jirani, au maiti hao wanaona uloda tu, wanalala watu wenyewe wameshakufa muda mrefu, kwa hiyo wanaona uloda tu. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, hawa hapa mimi naweza kuwashusha chini, nitumie vitanda hivi kwa masuala yetu.
Ah, we baba unataka ufike mbali sasa kabisa, kwa sababu wewe hata mshipa kidogo wa kuogopa uogopi. Uzitoe maiti kweli kwenye kitanda uzilaze chini nyau.
Hii hapa mbona kawaida. Kwa sababu gani? Hata nani babu yangu mzee Masufu leo alikuwa anafanyaga hivi hivi. Kwa sababu bibi alikufa muda mrefu muda. Sasa yeye alikuwa single. Sasa kazi zake alikuwa anashinda huku, alikuwa anafanyaga tu hivi, anachukua kama kibonge bonge kwa nafasi kubwa na anachukua anamweka chini na nini. Alikuwa anamaliza tu. Nikasema ndugu yangu lazima nikudodoze kidogo, unipe ruhusa na mimi niweze kuchuja.
Sawa, kama utaweza bwana Nyau, mimi sina shida, kwa sababu tuko kwenye mijumba huko sio kuzuri. Unaweza ukasafia wewe na bana, kumbe kwenye kuchomeka ulichomeka na majani wewe mwenyewe.
Umejuaje? Basi mimi nashukuru sana, hapa nyinyi ndio mmenifurahisha.
Eh.
Hapa naweza kujichana kidogo nikakukatia kizizi.
Ah, jamani.
Sawa, kati kuna ile.